Katika pwani ya Lamu, pembezoni mwa mpaka wa Kenya na Somalia, kunapatikana kijiji cha Kiunga, eneo lililobarikiwa kwa rasilimali, lakini ambalo sasa limefunikwa na wingu zito la hofu, majonzi na mahangaiko. Kwa miaka kadhaa, wakazi wa Kiunga wamekuwa wakiishi maisha yasiyo na uhakika, wakipitia mitihani mikubwa ambayo imeathiri amani, uchumi na utulivu wao wa kila siku. Ni kijiji ambacho leo hii kinainua mikono juu kikimwomba Mwenyezi Mungu faraja na serikali kusikia kilio chake.
Mimi nafanya kazi ya serikali, mimi ni ambulance driver na nafanya wajibu kazi kwa wajibu wangu. Lakini sasa kuna vitisho vya kusemekana mimi nihame hapa Kiunga by force, na mimi nimekataa. Kwa hivyo naomba serikali ilichunguze huyu mtu ambaye anasema mimi nihame ni nani? Manake nimepata 3 message na nimepeleka ripoti yangu polisi, niko na OB 3.
Katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, familia zimekuwa zikilia kupoteza wapendwa wao. Zaidi ya watu 10 wametekwa na hawajulikani waliko.
Na mkiamua kuchukua watu, basi chukueni wale watu mkituambia sisi kwamba hawa wana sababu fulani wamechukuliwa, ili tusiwashuku nyinyi kwamba wale wana shida ndio maana mkawachukua. Lakini mwachukua watu mwapoteza, hatujui mahali gani waenda. Wengine wameenda wakaachiliwa, hawana shida yote, wakirudi katika wazazi wao wagharamika kuwapeleka mahospitalini.
Katika miezi mitatu ya karibuni pekee, visa vya utekaji nyara vimeongezeka kana kwamba majaribu ya jamii hii hayatoshi. Wakazi wanasema ni vigumu kubeba huzuni ya kuamka kila siku huku hawajui kama kesho kuna mtu mwingine atapotea.
Ni masikitiko makubwa yanayofanyika hapa, kama watu kupoteza watu mara bomu hapa mara pale, kuanzia ni barabarani huko, sasa ameingia mpaka mjini. Kwa hivyo kama haya tunaomba serikali azingatie, kwa sababu sisi tuko kwa maisha ambao si ya kawaida, maisha ambao sisi hapa hatuna raha kabisa. Hivi ninavyokuambia, kuna majumba yameanza kuuzwa, watu wameamua kuhama. Kuna watu tafuta nyumba za kukodisha Lamu, Malindi na sehemu zingine, kwa sababu hawataki tena kuishi Kiunga.
Aisha, mmoja wa wakazi wa eneo hilo, anasimulia kwa sauti ya huzuni jinsi ambavyo maisha ya kila siku yamekuwa safari ya tahadhari. Anasema baadhi ya maafisa wa usalama wamekuwa kikwazo kwa wakazi wanaojaribu kufanya kazi halali kama uvuvi na kilimo. Anasema kila siku wanapojaribu kutoa taarifa au kuomba ruhusa kwa shughuli za kawaida hufinywa, huulizwa maswali ya kuwatisha na wakati mwingine hukumbana na ukandamizaji usio na huruma.
Wanangu alichukuliwa tarehe 10 mwezi uliopita, mwezi wa tena, anaitwa Ismail Barrow Nuno, na hadi sasa hivi sijui mahali yako. So naomba serikali itutambulishe mahali watoto wetu wako. Tuko na uchungu mingi ya kusema, tuko na watoto hatuna cha kuwalisha. Watoto wanatusumbua kwa nyumba, hatuwezi lala. Mtoto sasa anakuambia babangu yuko, baba amekuja, naambia baba amesafiri, nitamtoa wapi? Nimeishi na bwanangu miaka 9, sijai muona na nini any changes. Alikuwa kawaida, anaenda kazini, akirudi simu anaacha. Kama ni mtu ako na shida fulani, angetuachia simu yake tujue.
Kutokana na kufungwa kwa barabara ya Kiunga Hindi, uchumi wa eneo umeingia katika giza kuu. Mazao yanaharibika, bidhaa haziwezi kufika sokoni na vijana wamekosa ajira wanazozitegemea kujikimu. Kiunga ambacho zamani kilikuwa tegemeo la wavuvi na wakulima, leo kinapoteza nguvu zake na wanajamii wanazidi kusukumwa kwenye umaskini wa kulazimishwa.
Kutokea uhuru hakuna maendeleo kabisa hapa, na tumekubali vitengo vya usalama vije Kiunga ili watu wa Kiunga wapate ulinzi, maendeleo yaweze kwenda juu, lakini tunaona kinyume.
Wakazi wanasema vitisho vinatolewa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama Vitisho vinavyowafanya waishi kama watu waliokosa pa kukimbilia ni hali ambayo imechafua amani ya kijiji na kuwafanya watu waishi kwa wasiwasi hata wanapofanya shughuli rahisi kama kwenda sokoni au shambani.
Hakuna haki ikiwa mtu ni criminal, serikali inaweza kushika na kupeleka kotini na kufunga, lakini sio kutisha jamii mzima ya kijiji ya Kiunga. Sasa imekuwa hata watu hawalali, hawaabudu Mwenyezi Mungu, hawafanyi kazi yao. Mkulima hawezi kulima shamba yake, mvuvi hawezi kwenda baharini, mfugaji hawezi kwenda kulinda kuchunga ng'ombe yake. Kwa hivyo tuna matatizo chungu mzima. Kile tunataka serikali ifate sheria, tunataka sheria ifanye kazi.
Wakazi wa Kiunga waliamua kuinuka kwa umoja wao, wakiandamana kwa amani, wakibeba mabango na dua mioyoni mwao. Wakakemea utekaji nyara, wakaiomba serikali iwasaidie kuwapata wapendwa wao na wakataka kukomeshwa kwa mateso wanayodai kufanyiwa na baadhi ya maafisa. Kwa ushirikiano wa mashirika ya kijamii, wameamua kutokaa kimya tena.
Nalikwenda kutukua mkate wa kwenda kula usiku, kenenda kaona mevamiwa, kapigwa makofi na kukanyagwa kama mchama. Unchambui mchu, ni mchu binadamu, mchambui yoyote. Akia kaanza kunipura mimi. Kichunguka kitu kanitia kofi paka chini, chini watu wawili kanipanda juu. Nishasikia kauko hunikanyaga. Nishasikia. Baada ya hapo wakamchukua yule jamaa wakaenda naye. Wamevaa nguo huwachambui. Chai, kama chari ya gari sampuli yake. Huwachambui maguu wala mikono.
Wakazi wa Kiunga leo wana matumaini, japo yaliyodhoofika, kuwa serikali itasikia kilio chao na kurejesha amani, heshima na uhai wa kijiji hiki kilichojaa historia na baraka nyingi. Ni kilio cha jamii inayotaabika ikitegemea huruma na hatua madhubuti kwa jina la haki, usalama na utu.
Kwa sababu miji kama hii iliweza kuvunjika. Ukiangalia Rubu, Mambore, Mvundeni zilivunjika hivi hivi kwa sababu ya wahalifu kuingia, watu wakaamua kutoka. Na sasa itafikia wakati sisi kama watu wa Kiunga tuseme huu mji hatuutaki, tuende mahali kwingine tuishi, tuache serikali ilinde, tuone kama na wao watabaki katika huu mji walinde.
Mimi nimetishiwa maisha kutoka huko mahali ambapo watu wanaenda na hatujui ni wapi, ya kwamba mimi nihame hapa Kiunga ama wataniua. 3 times wale walioenda wote watatu wameniambia, Salibu, utoke hapa Kiunga ama watakuua. Na mimi nasema kaburi tachimbwa hapa, siwezi ondoka.
Kutoka kijiji cha Kiunga, pwani mwa Somalia, katika mpaka wa Kenya na Somalia, nimekuwa wako msimulizi wa makala haya. Jina langu ni Abdurrahman Toya na hii ni Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.